Zaidi limuendee shekhe wetu Sheikh Othman Ali Kaporo kwa mchango wake mkubwa sana, na matunda tunayaona. Na Mwenyezi Mungu amejalia Sheikh Kaporo katika kuanzisha hili, naye mwenyewe analishuhudia. Maana wengine Allah amekuwa amewapa bahati, wanaanzisha jambo lakini wanapata thawabu tu wakiwa tayari makaburini. Leo hii Sheikh Kaporo hili analiona kwa macho yake. Amewafikia watu wengi sana kwa mchango wake huu wa shule zake, lakini wa jambo hili la Qur'ani amelipa kipaumbele, nalo limewafikia na limewagusa watu wengi. Kama inawezekana, kwa sababu kama mtu umeweza kuwafikia au kuwagusa zaidi ya watu 1000, kwa nini huyu mtu asipewe ile tunaita degree ya heshima? Yani sasa hivi alipaswa aitwe Dr. Othman Ali Kaporo.
Ibn Jazar TV.
Kwa upande wangu mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumpata mwalimu mwenye moyo wa kujitoa kama Sheikh Shabani. Unajua, unaweza ukasema ni maajabu kwa sababu sisi wenyewe tumeipima Qur'ani kwa vipimo vyetu na ratiba zetu, tukasema walau kwa mwaka mtoto ahifadhi juzu 2 basi. Lakini ona mwalimu alivyokuwa anapambana na njia ya kheri ilivyokuwa na misukosuko, matokeo mpaka sisi baadhi yetu tunamuonea gere mwalimu kwa kusema kwamba unamuonea mtoto na hivi na nini, lakini yeye na kijana wake wameshikamana mpaka kuhakikisha wamelitimiza jambo la Mwenyezi Mungu. Juzuu 11 ndani ya miezi 7. Allahu Akbar. Takbir. Takbir. Mwenyezi Mungu ampe maisha yenye faida kijana wetu ili tuweze kuwa naye. Na ni changamoto hii kwa walimu wengine wenye moyo kama yeye, lakini sasa ameleta mapambano ya mashindano kwa walimu wengine, kwa sababu naye ni miongoni ambaye atapatiwa zawadi yake kwa kazi kubwa aliyeifanya ya kuzidi kawaida tuliojiwekea. Hilo ni moja. Kwa hiyo baada ya kumshukuru mwalimu kwa kazi kubwa aliyofanya, lakini washukuru wanafunzi wenzie walioweza kuwa naye bega kwa bega, kwa sababu sio jambo dogo, linahitaji sapoti. Unashindwa lakini bado wenzio wanakung'ang'aniza, unaweza, unaweza, na hatimaye ameweza. Lakini cha ajabu sio katika hayo tu, kizuri zaidi hata kwenye masomo ya secular sasa, Allah alivyokuwa wa ajabu. Yeye anahangaika na Qur'ani, Allah anamfanyia sahari kwenye masomo mengine, anaweza kuyashika vizuri. Kama nilivyotangulia kusema katika maongezi yangu ya mwanzo kwamba nawapa challenge wazazi wafuatilie matokeo ya huyo kijana inshallah. Mimi imani yangu ni division 1, sina shaka nayo. Na kwa nini division 1? Kwa sababu amekiongoza, amekiweka mbele kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwake sina deni, na mwalimu Shaabani hana deni, lakini mzazi vile vile hana deni. Ibn Rushdi hatuna deni kwa kijana huyu, ametufikishia lile tulilokuwa tunalihitaji. Wanafunzi wengine nalo wanaweza hili. Kwa hiyo wanachohitajika kwao ni kushajihishwa na wao waone kwamba kama mwenzao wameweza, wao washindwe wana nini? Wanaweza inshallah. Kwa hiyo tuwaombee dua, tuwape kumshajihisha ili waweze kufanya vizuri katika Qur'an. Lakini sehemu nyingine ya muhimu sana ni haya yote tunayapata, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kubwa zaidi limuendee shekhe wetu Sheikh Othman Ali Kaporo kwa mchango wake mkubwa sana, na matunda tunayaona. Na Mwenyezi Mungu amejalia Sheikh Kaporo katika kuanzisha hili, naye mwenyewe analishuhudia. Maana wengine Allah amekuwa amewapa bahati, wanaanzisha jambo lakini wanapata thawabu tu wakiwa tayari makaburini. Leo hii Sheikh Kaporo hili analiona kwa macho yake. Amewafikia watu wengi sana kwa mchango wake huu wa shule zake, lakini wa jambo hili la Qur'ani amelipa kipaumbele, nalo limewafikia na limewagusa watu wengi. Watu wa elimu hizi nyingine Walikuwa wanapendekeza kama inawezekana, kwa sababu kama mtu umeweza kuwafikia au kuwagusa zaidi ya watu 1000, kwa nini huyu mtu asipewe ile tunaita degree ya heshima? Yani sasa hivi alipaswa aitwe Dr. Othman Ali Kaporo, Dr. Othman Ali Kaporo. Kwa hiyo wazichukue hizi kazi zake na jinsi alivyoweza kuitumikia jamii, waziangalie na waweze kumpatia nishani hii, kwa sababu anastahiki kabisa, anastahiki kabisa, anastahiki sana kwamba kuitwa dokta wa masuala haya, kwa sababu ameigusa jamii moja kwa moja. Hilo nalo ni jambo lingine. La mwisho kabisa ni washajiishe wazazi waone jinsi ambavyo tunavyoweza kuwafikia watoto wao katika masomo ya secular, lakini vile vile masomo ya Qur'ani. Pamoja na huyu wa juu ambaye amefikia level ya kuhifadhi Qur'ani yote, lakini wa chini kabisa ambaye atamaliza hapa naye atakuwa ni miongoni mwa wanafunzi ambao wamehifadhi Qur'ani sio chini ya juzuu 4 kama sio 5. Sio kazi ndogo, mtaani hawezi kuipata. Wanaosoma shule zisizokuwa hizi hawezi kupata hata juzu moja kwa taratibu na ratiba zao walivyoziweka katika jambo hili la Qur'ani. Kwa hiyo sisi bado tuna nafasi kubwa kabisa, lakini yule mzembe kabisa ambaye huyo ndio haipendi Qur'ani, mvivu, basi akitoka hapa form 4 unaweza ukamfungulia Qur'ani sehemu yoyote akasoma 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 Qur'ani. Kwa hiyo Rushdi tunasoma Qur'ani na tunaihifadhi Qur'ani. Tunawaomba wazazi kwa pamoja mtuletee watoto tuweze kuwawezesha kufikia malengo yao ya duniani na malengo yao ya akhera. Asanteni sana, asanteni sana, karibuni sana.
Ibn Jazar